Ndugu zanguni katika iman, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya dhati kabisa yanapatikana kupitia katika msingi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kudumu katika kumcha pale anaposema, enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu kamili. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mada yetu ya kutazama dhana ya kulingania Uislamu kama jukumu la Waislamu kwa umma. Kulingania Uislamu kama jukumu la Waislamu kwa umma. Na leo tuangalie kidogo katika swala la ubora na thamani ya kufanya hii kazi ya kulingania Uislamu. Ubora na thamani ya kazi ya kulingania Uislamu kwa umma. Katika sura ya 41 aya 33 Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Sadaqa Allahu alazim. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, ni nani anaweza kuwa mbora wa kauli? Ni nani anaweza kuwa mbora wa kusema? Ni nani anaweza kuwa mbora wa kuzungumza? Mimman daa ila Allah, kuliko yule anayewaita watu katika njia ya Allah, kuliko yule anayewalingania watu waje katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa amila saliha, na akafanya vitendo vizuri. Waqal, na akasema na ikathibitisha matendo yake, innani minal muslimin, kwa hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Hili ni swali, lakini swali hili ni la tafakuri, la kufikirisha. Ni swali ambalo kwa undani wake ni jawabu, kwa maana hakuna anayeweza kuwa na kauli bora, hakuna anayeweza kuwa na maneno mazuri, hakuna anayeweza kuwa msemaji mzuri katika maeneo yote watu wanayoweza kujisifia kwa usemaji kuliko yule atakayefanya kazi ya kulingania Uislamu. Hamna. Mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye atawalingania watu awalete katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka wanadamu katika hii dunia na tukagawika katika makundi mawili. Allah asema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni, lakini nyinyi mkagawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi la waumini na kuna kundi la wapinzani, kwa maana ya makafiri. Makundi haya mawili ni makundi hasimu, yanahasimiana, na kila moja linafanya kazi yake ya kuvuta wanadamu kuwapeleka katika makundi yao. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ni kipenzi, ni rafiki wa kundi la wale walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, huwatoa watu waliopotea walio katika kiza na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Walladhina kafaru, na kundi la makafiri nao, yukhrijunahum min awliyahum at-taghut, marafiki zao ni mashetani. Yukhrijunahum min an-nuri ila dhulumat, huwatoa katika nuru ya Uislamu na kuwapeleka katika kiza cha ukafiri. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, ili kundi la pili na wafuasi wake watakuwa katika moto wa Jahannam na watadumu humo daima. Na katika aya nyingine pia Allah Subhanahu wa ta'ala asema, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliyaa ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa. Kundi la walioamini wao wanapambana siku zote, wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale waliokufuru nao mara zote wanapambana kunyanyua bendera ya sheitani. Nyinyi mkitengenekewa vizuri, mkitengamaa vizuri, mkafuata kanuni na misingi ya mapambano hayo, mtakuwa ni wenye kushinda. Faqatilu awliyaa shaitan, pambaneni na hila za shaitani, pambaneni na wasimamizi wa mfumo wa shaitani. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani mkisimama imara vinakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo utaona hapa tuna makundi mawili, makundi hasimu yanahasimiana. Kundi la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni kundi la waumini wa Kiislamu, na kundi la shaitani ni wale ambao watakuwa ni wapinzani wa mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wote wanafanya kazi. Sasa katika hamasa ya kulihamasisha kundi la waumini kufanya kazi ya kuwalingania watu kuwaleta katika njia ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani anaweza kuwa na kauli bora? Ni nani anaweza kuwa msemaji bora? Nani anaweza kuwa na zungumzo bora kuliko yule ambaye usemaji wake ni kuwaita watu waje katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwenye maisha tunayoishi kuna wasemaji wengi. Kuna mtu ambaye anajifaharisha kuwa msemaji wa familia. Kuna mtu anajifaharisha kwa kuwa msemaji wa ukoo fulani. Kuna mtu anajifaharisha kuwa msemaji wa chama. Kuna mtu anajifaharisha kuwa msemaji wa timu fulani ya mpira. Kuna mtu anajifaharisha kwa kuwa yeye ni msemaji wa kitu fulani na wanaonekana kuwa na hadhi katika huu ulimwengu. Allah anauliza, mmekwisha tambua kwamba hakuna msemaji bora kuliko ambaye atakuwa msemaji wa Uislamu? Ni nani anaweza kuwa bora katika wasemaji wote wa kiulimwengu? Mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye mfumo wake wa maisha, kama ambavyo watu wanawaza kusemea familia kwa kila jambo, kusemea ukoo kwa kila jambo, kusemea timu yake kwa kila jambo, kusemea chama chake, na anajisikia fahari. Ni nani katika sisi ambaye anasikia ufahari kuusemea Uislamu? Waman ahsanu mimman daa, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Ni nani anaweza kuwa bora kuliko anayeweza kusimama akausemea Uislamu, akawalingania watu waje waongezeke katika Uislamu na wautekeleze Uislamu?
Wa amila saliha, na akawa ni mtendaji wa vitendo vizuri. Waqal, na akasema kwa kauli na matendo yake, innani minal muslimin, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu, hakika mimi ni miongoni mwa Waislamu. Moja katika kazi ya wasemaji katika maeneo yote niliyoyataja ni kuhakikisha nafasi yake ya usemaji inaongeza hadhi ya kikundi chake anachokisemea, kuhakikisha nafasi yake aliyonayo katika usemaji anaongezea hadhi ya kile kikundi alichonacho, alichokabidhiwa mamlaka ya kukisemea. Jambo lolote likitokea kwenye ukoo, anahisi anao wajibu wa kuhakikisha jambo hilo anatoa mwelekeo. Jambo hilo likitokea katika timu yake, kama yeye ni msemaji, anahakikisha anatafuta namna ya kupandisha hadhi na kuondoa dosari ambazo zinaweza kujitokeza. Uislamu unatuhitajia kama umma, kama Waislamu, kuwa ni wasemaji wa Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anafadhilisha nyadhifa zote zilizoko duniani. Hakuna anayeweza kuwa na wadhifa sawa na mtu anayefanya kazi ya kuusemea Uislamu, mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye atawalingania watu waje katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama aya hii vizuri, kuna mambo makubwa matatu ya kubaini. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani anaweza kuwa bora katika usemaji kuliko yule ambaye anawalingania watu katika njia ya Allah? Hapa unaona Mwenyezi Mungu anakusanya vyeo vyote vilivyoko duniani, kisha anavishusha na kuviweka chini, kisha anawanyanyua watu ambao wako katika mpango na mkakati na usimamizi na utendaji wa kulingania Uislamu, wakawaita watu waje katika Uislamu. Anapewa hadhi ya kwanza, na hadhi hii anapewa na aliyetuumba. Hapewi kwa kupigiwa kura, anapewa hadhi hii na aliyetuumba, kwamba huyu atakuwa na hadhi kubwa kuliko mtu mwingine yeyote katika ulimwengu. Wa amila saliha. Lakini jambo la pili ni kufanya matendo mazuri, kwamba msemaji wa Uislamu ni lazima ajipambe na tabia nzuri, ni lazima awe ni mtendaji, asiishie tu kusema, lakini atende, aweke mikakati, asimamie na atende. Waqala innani minal muslimin. Lakini maisha yake, jambo la tatu, maisha yake ya akisi katika mazungumzo, mwenendo wake na itikadi yake ya Uislamu vidhihirike, viwe wazi, wala asijifiche, asiufiche Uislamu wake. Yani asiwe ni Muislamu lakini akawa ni mutashabiha, ni Muislamu lakini maisha yake kama vile uvaaji wake, lifestyle yake ni mutashabiha, kama vile yuko kwenye Uislamu nusu na mfumo mwingine ama nusu nyingine yuko kwenye mfumo wa taghuti. Waqala innani minal muslimin, athibitishe kwa kauli na matendo yake, viashiria vyake vya nje, lakini pia utendaji wake na itikadi yake vioneshe wazi kwamba mtu huyu ni Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man daa ila huda, yeyote atakayelingania katika uongofu, kana lahu min al-ajr, kana lahu min al-ajri, atakuwa katika, atapata malipo yake, mithlu ujuri man tabi'ahu, atapata malipo yake mfano wa watu wote ambao watakuwa wamemfuata. Yani ukilingania katika kheri, iwe ni kwa kauli ama kwa matendo, watu wakakuona wakakufuata, ama ukawaongoza watu katika njia, alikuwa amepotezwa na jambo fulani akashtuka kupitia kauli yako ama kupitia utendaji wako, Utapata ujira sawa na kila mtu atakaye kufuata. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala haitowapunguzia wale mema watakayokuwa wanayafanya. Yani wewe umemwelekeza mtu, kwa mfano mmekuwa pamoja katika kijiwe cha shughuli, ukawa unataka kutoka kwenda kuswali, ni Muislamu mwenzako, unamlingania kidogo kidogo katika hatua namna kwa hatua, na baadaye akafika pale akaona kwa nini mimi siendi kuswali, mwenzangu anakwenda anarudi, ukifika muda anakwenda dakika 10 amerudi, akaamua kuingia katika njia. Basi hilo peke yake, kadiri atakavyokuwa anatekeleza ile ibada, wewe utakuwa unaandikiwa bila kupunguziwa chochote katika yale ambayo anayafanya yeye, lakini wewe utakuwa unaandikiwa kwa kila mtu, na wala haitakuwa na idadi, bali kila utakayemuongoa utakuwa unapata ujira wake. Wala aksu sahih, na kinyume chake ni sahihi pia. Waman daa ila dalala, na mwenye kulingania mtu katika uovu wa namna yoyote, iwe ni kwa kauli au ni kwa matendo, watu wakatamani kukuiga namna unavyoishi, alafu wakaiga, basi kila atakayekuwa anafanya anapata dhambi na wewe unapata share. Kila atakayekuwa anafanya anapata dhambi na wewe unapata share. La yanqusu min athamihim shay'a, kama ambavyo kwenye wema haipungui chochote, ndivyo ambavyo wao watakuwa wapunguziwi, hamshei, hamgawani, isipokuwa kila mmoja atakuwa anapata sehemu yake iliyo kamili. Angalia maneno matukufu haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayoonyesha zaidi kusapoti aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona kazi ya da'wa ilivyokuwa na thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika Allah, malaika wake na watu ama viumbe wa mbinguni na ardhini, mpaka sisimizi katika mashimo yao, mpaka samaki katika bahari au katika maziwa, wanamtakia rehma mtu yeyote anayefanya kazi ya kulingania kheri, mtu yeyote anayefanya kazi ya kulingania Uislamu. Viumbe wote hawa wanamtakia kheri, mpaka samaki walioko baharini wanamtambua mtu ambaye anafanya kazi ya kuusemea Uislamu. Aina anta wal Islam, uko wapi wewe na Uislamu? Tunaweza kutazama kwa nafasi zetu, kwa kada zetu tofauti, nani anajifakharisha kuwa msemaji wa Uislamu? Na unajisikiaje unapotajwa aya kama hizi ama hadithi kama hizi, alafu ukajikuta haumo kabisa katika usemaji wa Uislamu? Bahati nzuri mbaya, hauwezi kuusemea Uislamu kama hauna vigezo na masharti. So far ukitaka kuwa msemaji wa siasa lazima ujue, msemaji wa chama lazima ujue miiko ya chama, na Uislamu ndio hivyo hivyo. Huwezi kuwa msemaji wa Uislamu katika hali ya kawaida hujifunzi Uislamu ukaujua ili uweze kuusemea katika usahihi. Kinyume chake unaweza kuja kuusemea Uislamu ukauharibu badala ya kuutengeneza. Kwa hiyo utaona katika sehemu hii, ili usemee Uislamu tunalinganiwa kwanza sisi wenyewe tuusome Uislamu tuuelewe vizuri. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala sema we Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, na walingania watu waje katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala basira, nikiwa na elimu ya kutosha juu ya jambo hilo. Ana mimi mwenyewe nafanya hivyo, wamanittaba'ani, na kila mwenye kunifuata inatarajiwa pia awe katika mwelekeo huo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wasemaji wazuri wa Uislamu wenye kusema na kutenda. Ndugu zangu katika imani, ni ipi hukumu ya watu ambao hawakufikiwa Uislamu? Ni ipi hukumu ya watu ambao Uislamu haukuwafikia? Qur'an inatufahamisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratu wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Sadaqa Allahu al-azim. Wa kulla insani, kila mtu, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamah kitaban yalqahu manshura. Kila mtu atafungiwa matendo yake aliyoyafanya yakiwa amedhibitiwa vizuri kabisa, atafungiwa katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba, kisha siku ya kiyama ataletewa kitabu chake. Yalqahu manshura, hatohangaika kukifungua, atakuta kimekwisha funguliwa. Yani hatokifungua kile kitabu. Yalqahu manshura, akipewa tu anakuta kimekwisha funguliwa, kisha anaambiwa iqra kitabak, soma hicho kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, we mwenyewe ukiperuzi ukipita inakutosha mwenyewe kujihukumu, yani utajihesabu mwenyewe na utajua hatima yako ni ipi. Na kama tunavyosema mara zote kwamba katika ulimwengu uliopita inawezekana wangepata ugumu wa kuelewa aya kama hizi, lakini kwa ulimwengu wa teknolojia, Allah anaposema utapewa kitabu lakini utakuwa huna kazi ya kufungua, utakikuta kimekwisha funguliwa. Kwa teknolojia tunayoishi nayo leo, ni aya zinaeleweka kwa haraka sana. Sofa inawezekana itakuwa ni soft copy ya amali za mja, unapewa ukigusa tu, huhitaji kutafuta bando la kuweka, ina bando la Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake, kwa kiasi cha kushika tu, kama ambavyo tunaona leo tuna password za uso, kwamba inawezekana uso wako ukiangalia tu hivi inafungua automatic, inatuonyesha kwamba kwa Mwenyezi Mungu teknolojia yake itakuwa ni kubwa zaidi ya hii ya binadamu. Kwa hiyo wewe ukishika tu inakuwa imeshajifungua, kisha wewe unaanza kupitia, unaperuzi, unapita. Yalqahu manshura, iqra kitaba, kasoma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosha wewe mwenyewe kujihesabu na kuona yale ambayo umeyafanya. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, anayeongoka ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Haachi kuongoka kwamba atakuwa na mkomoo fulani. Anayeongoka akaifuata njia sawa sawa ni kwa manufaa yake mwenyewe. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na mwenye kupotea anapotea kwa hasara yake mwenyewe. Wala tasiru waziratu wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwingine. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, kisha Allah anasema hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe. Hukumu ya watu kwa mujibu wa aya hizi, hukumu ya watu ambao hawakufikishiwa ujumbe wa Uislamu, sisi inawezekana tukabaki kuwaona kama watu waliopotea kabisa, lakini katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, kama hawakufikishiwa ujumbe wa Uislamu, hawa watu watakuwa sio katika kundi la watu wa kuadhibiwa. Na baadaye tutaona nani anabeba dhamana hii ya kutofikisha ujumbe wa Uislamu. Na katika swala la kufikisha ujumbe wa Uislamu, watu wanagawanyika katika makundi takriban matatu. Kundi la kwanza linakuwa ni kundi ambalo limemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Mtume amefika na ujumbe ukawafikia, Hilo inakuwa ni kundi la kwanza, ambao katika watu waliokuwepo kuna kundi la masahaba na kuna waliokanusha wakatumbukia katika ukafiri, lakini wamemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama wakati mwingine hawakumuona kama Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kutoka katika wale masahaba wakatawanywa watu tofauti kufikisha ujumbe wa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili inakuwa ni kundi la wafuasi wa masahaba, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameondoka akawaacha masahaba ambao wao wamefanya kazi ya kuendelea kulingania ule Uislamu. Kwa hiyo wao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliwadiriki masahaba na wakaupata Uislamu kutoka kwao. Hawa tunawaita tabi'in. Lakini kuna wale ambao hawakufikiwa na ujumbe wa Uislamu, kwamba hata wakati pengine ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mpaka umauti unawakuta wao Uislamu na kwa bado haujawafikia. Hawa hukumu yao Mwenyezi Mungu kwa namna anavyoonyesha ndani ya Qur'an ni kwamba hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu ambao ujumbe wa Uislamu haukuwafikia. Lakini pia kuna watu ambao Uislamu umewafikia, ila umewafikia kimakosa. Wamefikiwa na Uislamu lakini ukawafikia katika njia ya makosa, nao wakaushika na wakautekeleza kwa nia njema kabisa, ikiwa ni ishara kwamba kama wangeupata Uislamu halisi pia wangeushika hivyo hivyo, ambao katika ulimwengu tunaoishi tuna watu wengi sana hawajaupata Uislamu katika uhalisia wake, wamepata Uislamu kimakosa. Kwa hiyo wanatekeleza wakiamini kabisa alichoshikilia ameshika Uislamu. Sisi kazi yetu ni kuwahukumu, badala ya kwenda kuwafundisha Uislamu sahihi katika usahihi wake. Kazi yetu sisi ni kuwahukumu. Kwa hiyo watu kama wale kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaweza wasiwe na hatia, kwa sababu kile kiwango ambacho kimewafikia na namna walivyokishika, inawezekana wangeupata Uislamu sahihi pia wangeushika barabara kama ambavyo wameshika Uislamu ambao sio katika usahihi wake. Na wengine, kundi la tano tunasema ni wale ambao hawakupewa nyenzo, ni binadamu wenzetu, lakini hawana nyenzo za kusoma Uislamu na kutekeleza. Moja ni akili, kwamba kuna watu wako duniani lakini Mwenyezi Mungu hakuwapa fahamu, wamezaliwa hivyo, hawezi kuchanganua chochote. Anaweza kukaa pale miaka 20, 30, lakini hawezi kuchanganua chochote. Huyu hawezi kuingizwa katika hukumu ya kuadhibiwa kwa sababu ya kutofuata Uislamu, kwa sababu nyenzo namba moja ambayo inamsaidia mtu kwa ajili ya kupokea Uislamu na kutekeleza imeondoka. Lakini kuna watu wengine hawana uoni, na baadhi ya maeneo juhudi kubwa zimeshafanyika za kuwawezesha watu ambao hawana uoni, lakini katika maeneo ambayo sisi hatujashughulika nayo kabisa kama Waislamu ni watu wenye mahitaji maalum, watu wenye mahitaji maalum, wasioona, wasiosikia. Lakini kwa sababu hizo, kama jamii haikushughulika na jambo hilo, na yeye kwa namna yake ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba atamchukulia pale pale kwa namna yake ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuwezesha. Kwa mantiki hiyo, jamii kama jamii ya Waislamu inahitaji kufanya juhudi kubwa kuwekeza katika makundi haya ambayo ni tofauti kidogo na hili kundi ambalo ya watu ambao ni hawana ufahamu kabisa, hawana akili tuseme. Lakini kwa mtu ambaye hana uoni, mtu ambaye hana yani kwa maana hasikii, wasiosikia na wasioona, hawa ni watu ambao jamii ya Uislamu ikikaa vizuri inaweza kuwawekea nyenzo kama ambavyo jamii nyingi zimekwisha fanya, lakini maeneo yetu sisi bado hatujafanya. Kwa hiyo Allah atawachukulia kwa level ile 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 ambayo wamewezeshwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa ule uwezo wake. Na lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta mitume, Allah asema rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul.
Mitume wamekuja wakibashiri na kuonya ili kuwaondolea watu hoja za kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya mitume. Kwa hiyo wale ambao ikatokea hawakufikiwa na mitume, Uislamu ulipoachwa, ulipofikiwa kwa mtu mmoja mmoja ama kwa jumuiya ya Waislamu, wao ndio watakaobeba hiyo dhamana ya watu wengine ambao hawakufikiwa na Uislamu. Mimi na wewe ambao tumepata nafasi ya kuhudhuria mafunzo ya Uislamu, tukajua ABC za Uislamu, sisi ndio tunaobeba dhamana ya ndugu na jamaa zetu ambao Uislamu haujawafikia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu illa alladhina tabu illa alladhina tabu wa aslahu min ba'di ma tabayyana lahum. Allah sema hakika wale ambao wanaficha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha katika kitabu, ma anzalna minal bayinat, katika hoja za wazi, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kubainisha uongofu huo katika vitabu, ulaika yal'anuhumullah, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu atawalaani, wa yal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na kila chenye kulaani. Tukaufahamu Uislamu, tukatosheka na Uislamu binafsi, kuswali, kufunga, kipata nafasi ya kwenda kuhiji unakwenda kuhiji, ukatoa zaka, lakini bila kujali watu wangapi au jamii zetu haziufahamu Uislamu katika kiwango gani. Allah anasema ulaika, wenye ubinafsi wa kiwango hicho, yal'anuhumullah, Mwenyezi Mungu anawalaani, wa yal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na kila chenye kulaani. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watatubia na wakabadili mwenendo wao huo, badala ya kuficha elimu wakaweka mikakati, wakaifikisha elimu ya Uislamu kwa watu. Kwa hiyo naam, hawa ambao Uislamu hautowafikia ama ukafikia kimakosa wakaenda hivyo hivyo kimakosa, watakuwa hawana hatia. Lakini wale ambao wamefikiwa na Uislamu na kukawa na mazingira ya kujifunza Uislamu ili waufikishe kwa watu, wao wasihusike, hapana shaka watapata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watalaaniwa na kila chenye kulaani, kama ambavyo tumeona anayefikisha ujumbe wa Uislamu anatakiwa rehma na malaika na Allah mwenyewe na viumbe wote wa mbinguni na viumbe wote wa ardhini, mpaka samaki baharini ama katika ziwa, mpaka wadudu chungu katika mashimo yao. Ndivyo kinyume chake ilivyo yule ambaye ametosheka na Uislamu wake binafsi, alafu hana mikakati yoyote ya kufikisha ujumbe wa Uislamu kwa watu wengine, analaaniwa na viumbe wote, kama ambavyo kinyume chake ilikuwa wanamtakia rehma yule ambaye anafikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kupitia hotuba hii kila mmoja aone anayo dhima ya kuwa msemaji wa Uislamu, lakini anahitaji kutafuta sifa na vigezo vya kuwa msemaji wa Uislamu, na kwamba kama atafanya juhudi, atatia nia, akaendea kazi hii ya kulingania Uislamu kwa kundi kama pamoja ama kwa mtu mmoja mmoja, basi ataingia katika fadhila kubwa kabisa ya kuwa na hadhi ya kwanza katika vyeo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, kama tutatosheka tukaridhika kwa kuswali kwetu, kufunga kwetu, tukaja tukajazana hivi msikitini, kisha kuna watu pembezoni mwetu hawaujui Uislamu na sisi tumetosheka, tutaingia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Tabaraka wa Ta'ala atuwezeshe kuutumikia Uislamu, kuanza kwa kuulingania, lakini pia tuutekeleze katika maisha yetu ya kila siku. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.